Ekado TV.
Ekado TV na Evans Mliakado imefika katika soko kuu la dhahabu hapa mjini Geita, ambapo mfanyabiashara ya madini ya dhahabu katika soko kuu la dhahabu mjini Geita aliyejitambulisha kwa majina ya Fahad Mohamed ametapeliwa kiasi cha shilingi milioni 115 ambazo ni fedha taslimu za Kitanzania na kijana Yotham Komba aliyefika ofisini hapo akihitaji kiasi hicho cha pesa kwa madai kuwa anaenda kuleta dhahabu yenye uzani wa kilo 1 na baadaye kutokomea kusikojulikana.
Mnamo tarehe 15 mwezi wa kwanza 2024 katika soko letu la Geita la biashara ya dhahabu, alikuja kijana mmoja ambaye anatambulika kama mmoja katika mhudumu au mfanyakazi katika ofisi za dila humu, na kuja kujielezea kwamba ana dhahabu ya kilo 1. Hivyo akaomba pesa na ofisi ya Subgold walimpa pesa kiasi cha milioni 115 pesa za Kitanzania taslimu, akiwa aliondoka nazo akiahidi kwamba anakuja na dhahabu ya kilo 1. Lakini muda ulipita zaidi ya nusu saa hakutokea, na wenzake ambao ni wafanyabiashara wengine walikuja kuulizia kwamba jamani, mmempa mtu fulani huyu pesa, mbona hajatuhusisha? Yani katika biashara kama wanavyofanya kazi kwa pamoja. Lakini wenyewe pia waliingia wasiwasi baada ya kuona kwamba hakuwahusisha na hawakuwa na taarifa na kuwepo kwa dhahabu iliyokuja sokoni kwa ajili ya kuuzwa. Hapo kana wasiwasi kwamba huyu inaonekana labda hii dhahabu haipo na hiyo pesa labda hakuwa na dhamira nzuri nayo. Hapo hapo ofisi husika ikaanza kumtafuta kwa simu, akawa hapokei simu. Kinyume chake akitumiwa message alikuwa anajibu nakuja nakuja, na baada ya hapo ndio ikaingia wasiwasi kwamba kweli hii dhahabu labda haipo na pesa hizi ametokomea nazo. Ndipo ofisi ilivyoanza taratibu za kutumia njia za kisheria kwenda polisi na kadhalika, ili kuanza kumtafuta mtu alipo. Lakini baada ya muda ile simu ikawa tena haipatikani katika mtandao na ikawa imezimwa moja kwa moja. Ndipo taarifa zikapelekwa katika kituo cha polisi na kufungua RB na ndio taratibu zinaendelea. Ama ofisi husika bado ina dhamira ya kuweza kumpata huyu mtuhumiwa, na wameahidi kwamba kutakuwa na zawadi nono kwa yoyote ambaye atatoa taarifa ya kupatikana kwa huyu mtu au kumleta katika ofisi au katika kituo chochote cha polisi katika eneo hilo husika.
Kwa majina naitwa Ruben Emmanuel Sagaika, ni mmoja wa wafanyabiashara wa madini hapa katika soko kuu la dhahabu Geita. Nami nimepokea kwa masikitiko makubwa sana, sababu niliweza kupata taarifa kutoka kwa wafanyabiashara wenzangu jana kwamba kuna mmoja wa mfanyabiashara mwenzetu wa Subgold Company Limited naye ameripoti kutapeliwa kwa wizi wa shilingi milioni 115 na kijana anaitwa Komba ambaye alikuja kuchukua fedha kwa madai kwamba anakuja kuniletea dhahabu na hakutokea, na mpaka dakika hii hajulikani huko aliko. Ni jambo kubwa sana ambalo sisi kama wafanyabiashara, lakini kama serikali, kwa sababu kitendo hiki ni kitendo kibaya sana cha mmoja wa watu ambao wanakuja kufanya matukio mabaya katika masoko yetu haya. Ukiangalia soko kuu la dhahabu Geita ni moja masoko makubwa sana katika nchi yetu na moja masoko ambayo yanaingiza mapato makubwa sana katika serikali. Lakini pia sisi kama wafanyabiashara, na mimi naomba nitoe rai tu kwa wafanyabiashara wenzetu, matukio haya yanatokea si tu tukio la wizi, lakini kuna matukio mengine ya watu kuja kuleta dhahabu ambazo haziko kwenye utaratibu. Ni kwamba sisi kama wafanyabiashara wenzetu, kama wafanyabiashara tumeungana kwa pamoja kuhakikisha kwamba vitendo hivi pale vinapotokea, kwanza tunaviripoti katika vituo vyetu vya polisi. Lakini pia lazima sisi kama tunafanya ushirikiano, mwenzetu anapopata shida kama hivi, tumeungana pamoja kuja kuzungumza na kutoa taarifa. Na mimi nimejulisha nikasema mimi moja kufanyisha wenzetu kwamba tunapotokea matukio kama haya, kwa sababu imetokea kwa mwenzetu, kesho itatokea kwa mwingine. Sasa lazima tuwe na umoja. Lakini sisi pia lazima tuombe tu ushirikiano kutoka kwa serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kutoka kwa serikali yetu ambayo inaongozwa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Tunatambua anayo dhamira njema kuhakikisha wafanyabiashara wetu katika nchi hii Wanafanya biashara katika mazingira salama, katika mazingira mazuri, ambao lengo kubwa kila mwekezaji anakuja katika masoko haya basi anapata stahiki zake salama na mtu anafanya biashara kwa mazingira mabaya. Lakini inapotokea tena kama hiki, kwanza kinawafedhehesha wafanyabiashara wenzetu, lakini pia kinafanya wawekezaji kukimbia na kuonekana kwamba si maeneo kama haya yanakuwa ni maeneo hatarishi. Kwa sababu leo hii mtu ameweza kuchukua milioni zaidi ya milioni 115. Kesho huyo mtu anaweza akafanya kitu kingine zaidi, kwamba mtu anaweza akasafirisha mali zake zaidi ya kilo 100, kilo 200, akafanya utekaji barabarani. Sasa lazima tunapotokea vitu kama hivi, lazima kama sisi kama wafanyabiashara tupaze sauti zetu kwamba sio lazima tena potokea hivi sisi tukae kimya. Hapana, hatuwezi kukaa kimya kwa sababu inaweza katokea tukio jingine baya zaidi na likahatarisha maisha wenzetu. Sasa sisi tuombe kama serikali, tuombe kama waandishi wa habari, kitendo hiki sisi kama wafanyabiashara hatujakifurahia na tunasikitika sana kama mwenzetu ambao anafanywa hivi, na ikiwezekana, kwa sababu tayari kama ofisi imeshatoa utaratibu, lakini pia kama serikali lazima uhakikishe mtu huyu anapatikana, iwe kama fundisho kwa watu wengine, kwamba watu ambao wanakuja kujaribu katika soko la Geita basi iwe ni mfano kwamba hili soko sio soko la watu ambao wanakuja katika kufanya vitendo kama hivyo, na si tu vitendo hivyo, hata kuna vitendo vingine ambavyo vinahatarisha maisha ya watu, vinahatarisha biashara za watu, zinahatarisha mkoa wetu wa Geita, zinahatarisha vitu vingi, zinahatarisha serikali. Basi serikali iweze kutusaidia na wananchi waweze kufanya biashara zao katika mazingira salama.
Umoja wa wafanyabiashara kupitia kwa mwenyekiti wa wafanyabiashara ya dhahabu katika soko hilo wameahidi kitita cha shilingi milioni 20 kwa yule ambaye atafanikisha kupatikana kwa kijana Yotham Komba.
Naitwa George Paul Maroba, natoka ofisi ya George Maroba na ni mwenyekiti wa soko la dhahabu la Geita. Yule kijana ametapeli zaidi ya shilingi bilioni 115. Kwa masikitiko ya madira wote tulichokiamua, watakaoweza mtu yote kumuona popote alipo, tutatoa zawadi nono ya shilingi milioni 20 cash ikisemekana yuko sehemu fulani. Tunaomba sana wananchi wa Tanzania wajitoe kwa moyo watapomuona, waweze kutupa habari, namba zetu tutazitoa ili tuweze kusaidiana katika kulijenga taifa letu.
Akizungumza na vyombo vya habari, kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Geita ACP Safia Jongo amesema baada ya kupokea taarifa kutoka kwa mlalamikaji, jeshi hilo limeingia kazini kumtafuta mtuhumiwa huyo.
Siku ya tarehe 16 mwezi wa kwanza mwaka huu 2024 tulipata taarifa ya kwamba kuna mtu ameibiwa kwa njia ya udanganyifu, ambapo kwenye soko la dhahabu huwa wana tabia anampa mtu pesa alafu ndo anaenda kumletea mzigo. Kwa hiyo huyo mtu kwa sababu anafanya kazi kwenye ofisi, alienda kwenye hiyo ofisi nyingine na kuomba hicho kiasi cha pesa, kiasi cha milioni 110 kwamba analeta kilo 1 ya dhahabu. Matokeo yake akatoweka moja kwa moja. Kwa baada ya kupata taarifa hizo, jeshi la polisi tulipata maelezo ya mlalamikaji, lakini pia tumechukua namba yake ya simu na ufuatiliaji unaendelea. Kwa kifupi ni kwamba soko la dhahabu wanafanya biashara kwa kuaminiana na ndio staili yao, sio tu milioni 110, hata 300, hata 500. Lakini wengi kwa kuaminiana huko huko wanaishia, kwa sababu anakuambia anakupa analeta kilo 1, saa nyingine unaweza kumpa hiyo hela akaleta nusu kilo. Kwa akileta nusu kilo anaacha balance. Kwa hiyo kumekuwa na design hiyo ambayo wengi wanakuwa sio waaminifu, anarundika kiasi ambacho hadi anafika milioni 200 na hakuna maandishi yoyote. Na labda nichukue nafasi hii kuwasihi wafanyabiashara wabadilike. Dunia inabadilika na watu wanabadilika, uaminifu umeondoka. Waache kama wanaweza kuendelea kufanya biashara kwa kuaminiana, japo chukua precautions. Kizungu anasema buyer be aware. Yaani wewe ni mnunuzi, jihakikishie na jithibitishie huyo mtu kweli anao huo mzigo anaokudanganya anaenda kuchukua. Je, anayo hiyo biashara? Je, ana asset au kitu chochote ambacho kesho na kesho kutwa asiporudi au asipokuletea huo mzigo utaweza kukishikilia kama dhamana yako, kuliko hii mnaaminiana milioni 500, kuna wakati mpaka bilioni 1, alafu wanaanza kusumbuana. Mwisho wa siku sisi tunakutana na changamoto za matukio ya mauaji. Mengi ya matukio hayo ni visasi vinavyotokana na watu kudhulumiana.
Ekado TV.